Wakati teknolojia pamoja na miundombinu ikikua kwa kasi, yapo maeneo ambayo Wakristo wanasali katika nyumba za udongo, lakini pia miundombinu ya kufika katika maeneo hayo ikiwa ni changamoto kubwa. Mafie Online TV imetembelea eneo la Oldonyo Sambu lililopo mkoani Arusha na kujionea mazingira wanayopitia Wakristo wa jamii ya Ungana na makala hii kujionea hali halisi ya maisha ya Wakristo wa mtaa wa Emati uliopo chini ya usharika wa Oldonyo Sambu, Dayosisi ya Kaskazini Kati, mkoani Arusha. Na kusii endelea kufuatilia habari zetu kupitia Mafie Online TV. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na ubonyeze kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Wa Oldonyo Sambu, mtaa wa Emati. Huu ni mtaa ambao kwa kweli ni wa historia sana, kwa sababu hapa ndipo nilipozaliwa mimi, tukakumbuka nyumbani. Ni miaka mingi kidogo siwezi kuelezea, lakini tulikumbuka nyumbani kwa kuanza kujenga jengo la darasa la shule ya chekechea kushirikiana na wananchi wa hapa pamoja na marafiki wengine. Lakini pia baadaye tuliona kwamba wazazi wetu wanaabudu katika nyumba ya udongo ambayo wameabudu pale kwa miaka takriban 30, sababu pia hapa Wakristo ni wachache, hawana kipato na vile vile ni mbali kidogo na usharika na hawajapata ufadhili. Kwa hiyo tulipomaliza kujenga hilo darasa la watoto wa chekechea, tukasema Mungu wetu ni wa heshima na ametuheshimisha kwa mengi, ametubariki. Tukasema pia tumjengee Mungu jengo. Tukashirikiana na watu mbalimbali na marafiki na watu wa hapa pia, Wamasai uliona wanatoa mbuzi na ng'ombe, tukajenga hili jengo sasa la kuabudia. Lakini kilichotusukuma kwa shukrani yetu ya leo ni mimi kuingizwa kazini kuwa naibu katibu mkuu misioni na uinjilisti wa dayosisi yetu ya Kaskazini Kati, nafasi ambayo nilipokea kwa neema tu kwa kweli, na mimi namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Kwa kuwa ni mazingira ya misioni hapa, ili jengo lipauliwe tu ni kama milioni 17 kwa makisio ya fundi, milioni 17. Leo tumepata moja na wale mbuzi labda tutapata milioni nyingine moja. Kwa hiyo tunahesabu kwamba tumeanza huo mfuko wa jengo kwa milioni 2, bado safari ya milioni 15 itapatikana katika mlima wa Bwana.
Kwa jina mimi naitwa Pendo Julius Tarakwa, ni mke wa mchungaji Tarakwa kama alivyoeleza mwanzo. Mimi pia pamoja na baba kupambania kanisa hili liweze kupauliwa, bado pia na mimi najishughulisha na shughuli za kijamii ya kuinua elimu ya watoto wa kike wa mazingira haya. Tumeanzisha NGO yetu inayoitwa Nashomo Vulnerable Girls Rescue Initiative, ambayo lengo la NGO hiyo ni kuwasaidia watoto wa kike hasa wanaotokea katika mazingira magumu yasiyofikiwa na huduma mbalimbali za kijamii, ikiwa ni shule, maji, hospitali na barabara. Kwa hiyo hili nalo ni eneo mojawapo ambalo tunaliangalia zaidi kwa jicho la pekee, kwa sababu watoto hawa ni wanaishi mazingira magumu sana. Na kama mnavyoona mazingira haya si rafiki, hakuna shule karibu.
Hayana mzunguko wa fedha kwa sababu ni maeneo ya wafugaji tu. Kilimo ni visehemu vidogo vidogo sana kwa pembezoni, lakini eneo hili ni wafugaji zaidi, na wafugaji zaidi wako ni eneo ambalo liko kama mbuga, haina miti, haina. Kwa hiyo upepo pia ni mkali mno katika mazingira haya. Kwa hiyo hata wakati mvua zinaponyesha majani yao hayakui yale majani ya kuwa na kukaa muda mrefu kwa akiba. Lakini mifugo wa huku wamezoea, wanakula mpaka na udongo hapo. Hata wakati wa kiangazi wanakula yale majani yaliyokuwa yameishia kwenye maeneo ya mizizi, wanakula mpaka na udongo. Kwa hiyo utakuta ni maeneo ambayo ni interior kidogo kwa mambo ya kiuchumi.
Inakuwa sio rafiki sana. Bado inahitajika hata miti ioteshwe. Tuliotesha miti isiyopungua 800 mwaka juzi na mwaka jana, 800. Lakini wamama walikuwa wanaenda kuleta maji na punda kunywesha hiyo miti, lakini mpaka leo zimekauka. Kwa nini? Kwa sababu ya kiangazi. Miti 800 tulipewa, bahati nzuri tukanunua zingine tukaotesha kuzunguka maeneo haya, lakini zikakauka. Kwa nini? Kiangazi. Hamna maji ya bomba ambayo utasema walau basi ingebadilisha mazingira. Kwa hiyo hata miundombinu ya maji ni muhimu sana, ingekuwa imefikishwa huku, kwa sababu maji yakienda mahali inabadilisha mazingira kwa lau kidogo. Zinazojiweza kiuchumi, kwanza wakiangalia hali ya hili jengo lilivyo, ambalo ndilo watu wanasali, mazingira tu inaonyesha kwamba sio jengo rafiki kwa kizazi cha sasa hivi. Maanake hata watoto, hata watu wakienda shule hawafurahii kuja katika mazingira haya. Lakini lile jengo hili linachukuaga watu kama nilivyosema, lakini lile jengo ambalo ndio tunalisubiri kufikia hatua ya kupaua, ambayo tumehangaika nalo mpaka leo, linaweza kuchukua watu mpaka 300, 400. Kwa hiyo lile jengo likikamilika linaweza kuleta pia motisha kwa washarika kuingia. Kwa hiyo natoa hamasa na ombi kwa sharika zinazojiweza ambazo zenyewe zimefikia katika hatua tofauti na mazingira ya misioni, wajali pia mazingira haya, kwa sababu washarika walioko huku ni kama wao tu. Hata huko pia walivyokuwa nao mwanzo walikuwepo misioni miaka iliyopita ya zamani. Kwa hiyo wao wameshafikia hatua ambayo sio kimisioni tena, na wao walibebwa na watu wengine ambao sio wa misioni, wakafikishwa hali ambayo wamekuwa vizuri. Natoa wito kwao waelekeze pia.
Asante. Kwa majina naitwa Obedi Rafael Tarakwa, ni mwenyeji mzaliwa wa eneo hili. Napenda tu kuwaomba sharika zingine kwamba hali halisi ya maeneo yetu mnaona, tunahitaji msaada wenu wa hali ya juu kukumbuka mitaa ya misioni kama haya, ili neno la Mungu liwafikie na Wamasai, kwa sababu nasi tunahitaji kupata injili kama mitaa mingine au maeneo mengine yote yaliyoendelea, ili neno la Mungu litufikie na sisi tupate kukombolewa kama watu wengine.
Mtazamaji, ni jengo la kanisa la kuabudia ambapo washarika zaidi ya 45 wanaabudu katika jengo hili la mtaa wa Emar, lakini wanatarajia kujenga jengo linalokaribia kukamilika litakalobeba washarika 400.
Nikimbokito pemilotu enkaji Enkai. Kanaisho nikimbokito pemilotu enkaji Enkai. Enaibidi nikimbokito pemilotu enkaji Enkai.